Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nitaomba nikuelezee yale ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii. Naenda kuzungumzia kila alichokisema kocha wa klabu ya Young African akielezea mchezo wa kesho ambapo Yanga Sports Club wanaenda kukabiliana vikali dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe, yani TP Mazembe. Sid Lamovic, kocha la makocha, kocha wa klabu ya Young African, kesho anaenda kukabiliana vikali dhidi ya klabu ya TP Mazembe Englebert Mazembe DRC Congo, timu ambayo anaenda kukutana nayo katika mchezo wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo Yanga nadhani ndio mchezo wao wa kwanza ambao wanahitaji kupata matokeo ili kujinasua katika nafasi ya mwisho, wakiwa ndio wako nafasi ya nne katika kundi, na mechi ya kesho itaamua hatima ya Yanga kuelekea hatua inayofuatia au kuishia hapo. Yanaweza kusema ni moja ya mechi ambayo inatoa tathmini nzima ya Yanga wako katika uelekeo upi. Je, opportunity na nafasi ya kufuzu ipo au haipo? Moja kwa moja tuangalie alichokisema katika press kocha wa klabu ya Young African Sid Ramovic. Sid Lamovic ameweza kuzungumza kama ifuatavyo: malengo yetu ni kuonyesha uwezo wetu na kufanya vizuri kesho, haijalishi wapinzani wetu wakoje. Sisi tunafahamu TP Mazembe ni timu kubwa na aina na ina wachezaji wazuri, hivyo kesho tutashuhudia mechi nzuri sana. Nafahamu mchezo wa mwisho hapa Kongo Yanga ilishinda, lakini hatuwezi kuzungumzia yaliyopita. Tunautazama mchezo wa kesho kama mchezo mpya na tuko tayari kwa changamoto hii. Usisahau Yanga Sports Club kwa mara ya mwisho kukutana na klabu ya TP Mazembe katika michuano ya kimataifa walipata ushindi wa home and away na ilikuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Yanga wanakutana na TP Mazembe ambayo hivi karibuni tunaweza kusema kwamba imejiimarisha katika baadhi ya maeneo, wamefanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi. Sasa Yanga inaenda kukutana na Mazembe ambayo imejitengeneza tengeneza. Yanga wataweza kutoboa mbele ya Mazembe hii au ni yapi? Nishia katika upande wa comment section. Asante.